Mnakuwaga mna gubu za ajabu ajabu ambazo hata hazina maana, hazina sera, hazina mbele wala nyuma. No reason at all. Mnataka tu mwanze mnang'ong'ona. Mnashida gani?
Karibu sana kwenye Ayo TV, Ayo TV Entertainment. Mimi naitwa Pasco Mwakioma, MC Mwakioma. Karibu sana. Leo ni kutoka kwenye peji ya Vanessa Mdee ambaye ameonyesha kutokufurahishwa na baadhi ya watu ambao wamekuwa wakikosoa. Unajua kwenye mitandao kila mmoja anaweza kawa anaamua kutumia lugha yake. Anaweza kawa anataka kutumia Kiswahili kwa sababu anahisi anaowafikia ni wanaelewa sana Kiswahili. Mwingine anaweza kawa anataka kutumia Kiingereza kwa sababu anaotaka kuwafikia anahisi wanaelewa Kiingereza. Lakini sasa inapotokea pale labda Mbongo anaongea Kiingereza, watu wanaona kama vile anaringa. Sasa Vanessa Mdee ameonyesha kutokufurahishwa na komenti hizo na ameamua kurekodi video yake kwa ajili ya kuachana wale ambao wanakuwa wanamsema.
Hivi, ngoja nikuulize, mbona Tanzania mnakuaga na gubu sometimes? Sio wote, lakini wengi wenu mnakuaga mna gubu za ajabu ajabu ambazo hata hazina maana, hazina sera, hazina mbele wala nyuma. No reason at all. Mnataka tu mwanze mnang'ong'ona. Mnashida gani? Tuachage hizo collective mindset za kijinga. Zinaleta umaskini. Mtu akizungumza Kiingereza au akizungumza Kiswahili au akizungumza Kifaransa au akizungumza Kichina, si ni chake, anataka kuwafikia watu wake. Mbona huku ndani naongea Kiswahili mara kibao, amsemi chochote, amfanyi chochote. Nikizungumza Kiingereza mnataka kuanza kunipandia kichwani. Ya nini? Mna matatizo at least ambao wana comment. Wengine mbona wanaelewa? Afu hata by the way, hata nyinyi ambao mna complain, mnaelewa vizuri sana.